Habari ndugu msikilizaji, karibu tena katika kipindi changu hiki cha mahusiano na ndoa. Usitoke bebi, njoo huku. Ni mwendo wa kung'ang'aniwa na sio kung'ang'aniana. Upo hapo? Limbata la nini wakati unaweza kujituma? Hivi mwali, we mwanamke, unajua kulia kimahaba au kumlilia mume asitoke? Hata kama huwezi kulia, igiza basi. Yaani hapa mwanaume anajiona kama yeye ndio rahisi kujishebedua na kujidekeza. Muhimu bana, ukauzu ziachie dagaa. Namna ya kulia kimahaba ili kubakisha mume nyumbani. Mwite jina lake kwa madeko. Hakuna kitu kitamu kama kumwita mtu jina lake au kuitwa jina lako na mjuzi wa kulia. Unaweza ukasema Fredi wangu au Konstantino wangu au Ali wangu, au kwa wale Waingereza ukasema my baby, my baby D, nikamaanisha mtu ameanzia na herufi D kwenye jina lake, au my honey B. Sio umekazana we baba nani usongo huo. Mshike mkono au mikono yake akiwa anataka kutoka kwa kilio cha pozi. Ukiona imeshindikana kumkamilisha nyumbani au kumkarisha nyumbani wakati anataka kutoka, mshike mikono yake kisha mtazame usoni kwa macho ya madeko na kiaibu aibu kidogo cha kweti. Mwambie my darling au mora wangu au moyo wangu, unaniumiza unapotaka kuniacha, naomba kwa leo tubaki na mimi, mengine utabuni mwenyewe ni jinsi gani unaweza kuongea. Mvute na mkumbatie au mbusu anapotoka, na kile kilio cha uongo na kweli kisikosekane we bibie. Usipoghairi kwenda anapotaka, basi jua anapoenda kuna umuhimu sana, au kuna mtu anaweza akamdekeza zaidi kuliko wewe. Nawatakia utekelezaji mwema, mafunzo sahihi ya ndoa. Usisahau kusubscribe hapo chini ili upate darasa lingine linalofuata. Asante sana na usisahau kusubscribe.